Yaani unaweza ukala ukashiba na bado mwili wako ukawa unaendeleza matendo yale yale sawa na mtu aliyefunga.
Eh. Ah, hapo sasa nimekuelewa.
Yes, hicho kitendo ndicho tunachokitumia katika hiki kitabu cha sayansi ya mapishi, kwamba mtu anaweza akala akashiba chakula na akaridhika na akanywa na maji akasema leo nimeshiba, lakini kile alichoshiba hakizuii mwili wake kuendelea kuchoma mafuta yaliyokaa ndani ya mwili wake, kwenye ini, kwenye moyo, kwenye bandama na yale yaliyokaa chini ya ngozi na kumletea nyama uzembe.
Eh. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo sayansi inatuambia ya kwamba kuna muundo wa sahani ambao mtu akila atashiba, lakini mwili hautasahau kuyachoma yale mafuta ambayo ni akiba mwilini.
Mm. Mm. Eh.
Na kuna muundo wa sahani ambayo mtu akila mwili unasahau akiba, unakimbilia cha nje.
Mm. Ndiyo, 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 ndiyo.
Alafu kitu kingine, kuna vyakula ambavyo vinaharakisha mwili kukumbuka akiba na kuna vyakula ambavyo vinausaulisha mwili kukumbuka akiba.
Eh.
Kwa mfano, mtu akinywa soda, akinywa juisi, matunda matamu, ugali, wali, ndizi, viazi, vyakula hivyo vinausaulisha mwili kabisa kukumbuka akiba.
Mm. Mm. Kweli.
Lakini chakula kama nyama, samaki, kuku, mayai, mboga mboga za majani, matunda ni vyakula ambavyo vina mwili kama ukisahau basi ni dakika chache tu unarudi tena kuendelea kuchoma akiba.
Mm. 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 Kwanza hamna sukari hapa.
Ndio maana sasa wala ambao tunakula kwa mujibu wa sayansi ya mapishi, miili yetu muda wote ipo kwenye matengenezo.
Eh. Mm.
Muda wote ni sawa kama vile nimefunga, mwili uko kwenye matengenezo. Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa kwenye ini?
Sio rahisi.
Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa kwenye bandama, kwenye moyo, kwenye figo?
Mm.
Utakuwa lini na mafuta yaliyokaa chini ya ngozi yanakuletea nyama uzembe? Muda wote mwili wako uko kwenye matengenezo. Ndio maajabu makubwa ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi na elimu yote ya mpangilio wa vyakula nilivyoweka humu ndani, kitabu hiki kinaweza kumsaidia mtu mafuta kwenye ini yakaondoka ndani ya miezi 4 5, akienda kupima tena ultrasound au MRI au CT scan, ataambiwa hakuna mafuta kwenye ini, au ataambiwa haya mabadiliko tuliyoyaona yametushangaza.
Mm. Kabisa. Mm.